Mlango wa pili wa kitabu cha Ufunuo, kichwa cha somo leo kinasema Ujumbe wa Yesu kwa makanisa sehemu ya kwanza. Ujumbe wa Yesu kwa makanisa sehemu ya kwanza. Na wiki ijayo pia tutaona ujumbe unaendelea. Leo tutaona makanisa manne na tumeshasomewa. Kanisa la kwanza linena na kanisa la Efeso, baada ya hapa akaongea na kanisa jingine inaitwa Smyrna, baada ya Smyrna akaongea na kanisa la Pergamo. Kumaliza akaongea na kanisa la Thyatira. Wiki ijayo tutaona makanisa mengine matatu yaliyobaki. Sardis, Philadelphia na Laodikia. Kama tunavyoona Yesu anasema anapokuwa anamaliza, tutakuwa ni kama utangulizi tu kusudi tuende kwenye, na tutabidi tuende haraka sana, utangulizi inabidi uwe mfupi. Kila anapomaliza kuongea na kanisa, kwanza anasema huu ni ujumbe kwa makanisa. Yeye aliye na sikio na asikie maneno Roho anayoambia makanisa, anayoambia makanisa. Kwa kwanza tunaona kwamba huu ni ujumbe kwa makanisa. Na akisema kwa makanisa maana yake hakuna kanisa moja. Ningekuwa kanisa moja leo utasikia watu wanakuambia kuna kanisa moja tu, haya mengine yamezuka tu. Kanisa la nini sijui na majina fulani. Makanisa ya Mungu ni mengi. Kanisa ni kusanyiko la watu wanapokuwa sehemu moja. Ukisikia kuna kanisa lina makao makuu taifa fulani au bara fulani, sijui unasikia liko Italia, sijui wapi, ujue hiyo ni serikali ya dunia. Kanisa lina kituo kimoja sehemu moja na linawajibika kwa Kristo moja kwa moja. Na lina nyota yake. Nyota ni kama ule uchungaji, wale wachungaji wale wanaoliongoza, Mungu anakuwa anaongea nao. Ndio sababu anasema mpelekee hii taarifa yule nyota makanisa yana ujumbe wa Yesu unatoka kwa malaika, anampa Mungu anampa Yesu, Yesu anampa malaika, malaika anampa Yohana. Anasema walipelekee kanisa na anasema kwa malaika wa lile kanisa. Tuliona kwamba yule malaika, na hatukuona kwa maana kwamba sikufanua sana, lakini ndiyo maana yake. Yule malaika anayosema maana yake ni mjumbe. Yule niliyemtuma akaseme. Biblia inasema sisi ni Wakristo wote kwa ujumla, lakini sana yule anayehubiri anasema ni barozi, ni ambassador, ni mjumbe. Kwa mfano mambo yanayonenwa hapa sio ya kwangu. Ni malaika kwa maana kwamba nimetumwa. Kazi ya malaika ni angel, angel ni mtu aliyetuma, aliyepewa ujumbe. Yaani kama unaweza kumwambia nenda kamwambie fulani maneno haya. Kwa hiyo tunachoona Mungu anaambia yale makanisa, haliambii kanisa moja. Lakini pia tunaona haambii hekalu. Wakati Yesu alipokuwa na hudumu alikuwa anaenda hekaluni. Kwa sababu alikuwa yuko anaondoa mahekalu anaweka makanisa. Lakini ujumbe wake ambao ndo unaenda mbele sasa. Haongei tena na kitu kinaitwa hekalu. Hekalu tuliona kwamba alisema litavunjwa na likavunjwa. Akasema mimi nitalijenga kanisa. Leo hii mtu kitoka ukaenda kuabudu katika hekalu au kitu kinaitwa hekalu. Leo hii wanaita temple. Either ya Yerusalemu au masinagogi. Maki ni makundi, ni kama matawi tu ya lile hekalu. Hayo yote unakuwa uko sehemu ambapo Yesu Kristo haongei nao. Yesu Kristo anaongea na makanisa. Haongei na kanisa, anaongea na makanisa. Ndicho tunachoanza kuona. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa Universal Church. Kanisa la jumla la ndio neno Katoliki. Katoliki ni universal, ni vya wote. Kila sehemu, kila mtu. Hilo ni kanisa la duniani. Kanisa la Yesu Kristo ni la mahali pamoja, linawajibika kwa Kristo moja kwa moja. Kwa mfano unapokuwa kwenye kanisa ambalo lina makao makuu sijui na watu wanadhani kwamba ndio kipimo cha kanisa zuri. Kanisa zuri ni lile ambalo lina ngazi za mkoa, za taifa, za kanda, za kimataifa na la dunia. Hiyo ni serikali kama ilivyo serikali moja. Na ni mfumo unaoandaa kutengeneza kitu kinaitwa kanisa moja, kama vile ambavyo kuna maandalizi ya serikali moja. Hilo ni kanisa la mpinga Kristo. Kanisa la Kristo ni la mahali pamoja. Efeso wanajitegemea. Smyrna wanajitegemea, Pergamo wanajitegemea, Thyatira wanajitegemea. Zinaitwa independent kama kanisa yanayojitegemea. Yanawajibika kwa Kristo. Kwa mfano juzi juzi hapa kumetokea tibwiri tibwiri hapo kwa hawa wanajiita makekeke nini titi nini. Sawa.
Moja anahubiri vitu ambavyo kama haviwapendezi au kama na wazidi umaarufu vile, wakampa likizo. Huwezi hata kama mimi sio kwamba naunga mkono alivyokuwa anahubiri, kwanza sijui. Lakini ninachojua alikuwa anasema alikuwa anaenda ni anaitwa sijui nini, si anaitwa Kimaro wa hapo wapi anaitwaje? Kijitonyama. Alikuwa anawakuna masikio yao. Yaani vile vyote vitu vizuri wanavyotaka kusikia ndio alikuwa anawaambia. Hapana. Neno la Mungu linasema kuwa tayari hubiri neno la Mungu nyakati zifaazo na zisizofaa, wakati ufao usiofaa, kemea, karipia. Of course ina maneno mengine nasema fundisha kwa uvumilivu wote. Tunapofundisha tunataka tuwe na uvumilivu, lakini hatutaki kwenda kuambia watu wanachopendezwa nacho. Ukiwa na mtoto wako Mungu ni Mungu wetu, ni baba yetu. Ukiwa na mtoto wako ukawa unamwambia kila kinachompendeza, huyo mtoto atakuwa mzima kweli kiroho? Ameharibika. Mtoto ukiwa unamwambia anachotaka kusikia, ujue mko mnapotea. Ndicho makanisa yanayofanya. Anajua wanapenda magari, leo tunaongelea habari za magari. Anajua wanapenda majumba, leo tunaongelea majumba. Anajua wanapenda uongo, leo anawaambia uongo. Tusipende hanganyika namna hiyo. Tusome kutoka, tutaingia katika ile tuende katika, tusifungue pale nieleze. Ukisoma katika kitabu cha Marko mlango wa 13 mstari wa 37. Sitakwenda sehemu nyingine kwa sababu mistari mingi sana. Nataka utangulizi nijaribu kufupisha lakini nashindwa. Marko 13:37. Yesu alipomaliza kuongelea habari za ujio wa pili wake ni Marko 13. Petro akasema, mwalimu, haya mambo unayotuambia ni sisi tu watu wa Yerusalemu pekee. Akasema ninachowaambia ninyi nawaambia wote. Ujumbe wangu hauna mipaka, unaenda mpaka mwisho wa dunia. Vile vile Mungu anachoambia haya makanisa. Kwa mfano ujumbe aliowapa Thiatira, ule ujumbe aliupeleka hata kwa Efeso. Ujumbe aliowaambia Efeso, ule ujumbe anakupa wewe. Ujumbe aliowaambia Laodikia, ule ujumbe anatupa sisi, vile vile anayapa makanisa, anaiambia dunia nzima. Ujumbe kwa Korinto ni ujumbe kwa. Ila sasa watu wa makanisa wana mambo fulani. Wanaenda anasema, hebu tufungue kitabu cha Wakorinto. Paulo anasema, neno la Mungu linasema. Lakini wakifika sehemu ambapo hawajapendezwa wanasema, huu ujumbe ni maalum kwa ajili ya Wakorinto peke yake. Mshasikia hiyo habari? Yaani sehemu ikiwa inaongea wanavyovitaka wanakuambia huu ujumbe ni kwetu sisi sote. Lakini kwa mfano wakifika Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 34 wakasema simpi mwanamke ruhusa ya kuhubiri. Anasema hii ni ujumbe maalum kwa hili kanisa peke yake. Huku wengine alikuwa anasema sote lakini hili ni hawa tu. No, uliza mbona ni unafiki usiokuwa na mipaka? Yaani kwingine kote kasema na watu wote. Alafu hapa tu kwa sababu hapataki mnasema ni kwa Wakorinto. Je, hawa Wakorinto wana roho tofauti na Watanzania? Kwa hiyo Mtanzania akifanya dhambi fulani ni sawa, lakini Wakorinto msio hiyo dhambi sio kwenu, hamruhusiwi kuifanya. Wanaruhusiwa kuifanya Watanzania au Wakenya. Ni unafiki. Kwa hiyo ujumbe unaotaka kutoa hapa ni kwamba ujumbe, hizi jumbe saba za makanisa saba ni jumbe kwetu sisi sote na makanisa ya Tanzania na ya dunia nzima. Ndio ninachotaka kusema. Sasa twende katika hoja zile. Twende ujumbe kwa kanisa la Efeso. Hoja ya kwanza inasema, tunaona makanisa manne leo. Hoja ya kwanza inasema Efeso kanisa imara katika doctrine lakini dhaifu katika injili. Kuna kanisa linaitwa Efeso, doctrine ni imara, mafundisho ni imara, liko vizuri, linajua maana ya ubatizo, linajua maana ya wokovu, linahubiri kila kitu, lakini linapokuja kwenye uinjilishaji, kuwagusa watu wengine, liko dhaifu. By the way, tutaona kwenye makanisa yote saba Yesu alikuwa anaanza kwanza anawasalimia, anawaambia ujumbe kwenu na nini, akitoka anawaambia nguvu zao, ubora wao, akimaliza anawaambia udhaifu wao, akimaliza kuwapa udhaifu anawapa ujumbe wa mwisho namna ya kuenenda baada ya hapo. Fanyeni hiki, fanyeni hivi pale mlipojikwaa. Kuna makanisa tu mawili ambayo yalionekana yako kamilifu. Kwa mfano kanisa la Smyrna ili la pili halina udhaifu mkubwa, na kanisa la Philadelphia lenyewe limekamilika kabisa, halina tatizo.
Lakini bado Biblia inasema yule aliyesimama aangalie asianguke. Kwa vile tu nimesimama basi huu ujumbe unihusu kwa sababu nimesimama hapana. Kama mtoto ambaye anakuwa wa kwanza hatakiwi kudhani kwa sababu unakuwa wa kwanza basi sitahitaji kusoma sana. Tena soma kuliko wengine wote. Kwa sababu umesimama imara. Kwa hiyo hoja ya kwanza nasema Efeso kanisa imara katika doctrine na dhaifu katika injili. Na hiyo ni tatizo vile vile. Hem, tusome mstari wa kwanza mpaka wa saba. Nitaisoma yote kwa pamoja kusudi ni. Anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na yakuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu hata hukuchoka, lakini nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu ukayafanya matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pako usipotubu. Lakini unalo neno hili: wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindeni nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Huyu anaingia mbinguni. Kwenye bustani ya Mungu ni maisha baada ya kutoka katika dunia ya dhambi. Ili kanisa tunaona kwamba kwa ufupi tu haraka haraka. Unaweza kusema sasa hasa nitoke na nini? By the way, Mungu anapoongea na kanisa. Kanisa ni kusanyiko la watu wote wa Kristo. Au wahudhuriaji wa ile kanisa. Kwa hiyo anakuwa kwa ufupi ule ujumbe ni kwa mtu mmoja mmoja. Ni kwa mfano mtu akasema mtu niko naongea na Tanzania. Hakuna kitu kinaitwa Tanzania. Tanzania ni wale watu waliomo wa Tanzania. Kwa hiyo anaposema kanisa usifikiri anaongea na mtu mwingine, anaongea na mimi na wewe mmoja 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 mmoja, ndio maana yake. Kwa hiyo hawa watu wako hivi. Lakini vile vile anaongea kama uongozi wao ulivyokusa, yani ule umoja wao pia. Kuna kitu cha mtu mmoja mmoja lakini na ule ile kusanyiko. Kwa hiyo kusanyiko anasema mstari wa kwanza anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye. Tunaona kwamba anajitambulisha yeye ni nani, msaidie mtoto. Anajitambulisha yeye ni nani? Anashika vile vinara. Ashikae hizo nyota saba, anashika zile nyota saba. Nyota saba tuliona ni jina lake jingine ni wale wa viongozi wa yale makanisa. Jina jingine ndo wale malaika. Japo kuna malaika wa mbinguni, yule ambao nani aliyekuwa analeta ujumbe, lakini anaongea na malaika wa pale. Na yani kitabu cha okay, nitakuja kueleza kuleta maana ya malaika siku nyingine. Nitajitahidi wiki ijayo. Nadhani nilituza kwa ajili ya wiki ijayo. Lakini niendelee pale. Kwa anasema yeye aendaye katika vile vinara saba. Vile vinara saba ni mstari wa kwanza huo unasoma. Vinara saba ni yale makanisa. Alieleza katika mlango wa kwanza nyota ni wale wasimamizi viongozi wale wajumbe wa lile kanisa. Ni kama wachungaji wa pale. Wale wenye kubeba nuru ya kuwanurisha wenzake, wapa nuru watu wao. Vinara ndo kanisa lenyewe la pale. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema anatembea katikati ya vile vinara saba. Yesu anatembea katikati ya makanisa yake. Tukiwa hapa Yesu Kristo yupo. Akiwa katika kanisa jingine linalomwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo yuko pale, yuko katikati. Anasema nami nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Maana Yesu Kristo hachezi mbali na kanisa lake. Kwa sababu ndicho chombo chake cha utendaji duniani. Yaani hakuna taasisi muhimu mbele za Yesu Kristo, mbele za Mungu Baba kama kanisa hapa duniani. Tunapoenenda ndivyo sivyo, tunapocheza, tunapokuwa wadhaifu, tusipokuwa makini, tusipokuwa wasikivu tunamuudhi Mungu. Anasema enyi wake kwenye kitabu cha Efeso, watiini waume zenu kama vile kanisa linavyomtii Kristo.
Na naweza nikaelewa kwa nini wanawake hawatii waume zao, ni kwa sababu na kanisa nalo halimtii tena Kristo. Kwani kanisa linamtii vizuri Kristo? Ni nyakati mbaya hizi. Hivi vitu viwili vyote haviko sawa. Utiifu wa kanisa kwa Kristo haupo. Na utiifu wa mume kwa mke kwa mume haupo. Nyakati mbaya. Nyakati za ukengeufu. Tuendelee. Anasema kwa hiyo tunaona anajieleza yeye anachokifanya kuhusu makanisa. Anatembea katikati yao. Yupo, sio kwamba amekaa ametulia ameacha, hapana. Wakati mwingine tunaona kwamba kanisani tukadhani kwamba tuko peke yetu, hakuna nguvu za Mungu. Hakuna Kristo hayupo katikati yetu. Biblia inasema mtakapokusanyika wawili watatu, nami nimo katikati yenu. Tunapokuwa hapa mawazo tunayofanya, kujali na kutokujali tu, tunajua kwamba tuko mbele za Mungu ambaye amejihudhurisha katikati yetu kwa sababu tumekusanyika wawili watatu. Mstari wa pili anasema nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tuangalie matendo. Kichwa anasema nayajua matendo yako. Kwa hiyo matendo yetu yanajulikana mbele za Mungu. Sihitaji kusema zaidi kwa sababu wote tunajua hilo. Lakini anasema tena, anasema na taabu yako na subira yako. Jamani, haya maneno Yesu alikuwa anawaambia hawa watu wa Efeso. Alikuwa anawaambia kwa kuwa ilikuwa ni neno la baya au zuri, anawaambia kwa kuwapongeza, si ndio? Hizi ni pongezi, anasema jamani mimi matendo yenu ninajua ni mazuri kwa ujumla. Na najua subira yenu na taabu yenu. Tunapokuwa mbele za Mungu tunapitia katika taabu za kiutumishi, katika na tukawa na subira. Kwa mfano, sisi ni kanisa dogo dogo kimwili. Kimwili tuko wadogo. Kabisa. Hiyo ni subira hii. Tunasimama katika kanisa. Ni kama familia ambayo ni maskini hawana chochote. Lakini hawagombani, hawaachani. Wana subira. Mungu anatafuta kitu kinaitwa subira katikati yetu. Unapokuwa kazini lazima uwe na subira. Unapokuwa yani miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anavitaka katikati yetu jamani ni subira. Nani anajua maana ya subira? Uvumilivu. Na si usio uvumilivu kwa nguvu zetu bali ni uvumilivu kwa nguvu za Yesu Kristo. Ninapita kati. Mungu anasema nayajua mambo mnayopitia. Ni nani anahisi kwamba mambo anayopitia yuko peke yake? Yuko pamoja na Kristo. Haina ubaya pia kumkumbusha hata kama anaona ndio, lakini piga magoti mwambie Mungu napitia katika hali hii na hii. Mungu niko hapa ninazeeka, sina mke, sina mume, naomba Mungu wa mbinguni nipe mwenza. Lakini anakutaka ufanye hivyo ndani ya subira. Sio unasema Mungu nipe mke nani lakini wiki hii unao watatu tofauti. Huo ni ujinga sasa. Amin. Tuendelee. Anaendelea anasema na taabu yako na subira yako na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umejaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukaona kuwa waongo. Kanisa la hivi hapa Tanzania sio mengi. Kuna Yesu alichagua mitume kwenye Biblia muda wote walikuwa 12. Wengine mwingine akamsaliti. Leo hii kila mtu anajiita mtume na watu wanampokea. Mtume na nabii. Mtume na nabii. Unaweza kuniambia kwamba Yesu anasema, hem turudi pale tena, anasema mstari wa pili mwishoni pale, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukaona kuwa waongo. Je, leo hii watu wanaona hawa mitume ni waongo au wanakimbilia kwao? Mtume Boniface nani? Mbona unamjua sana? Ushaenda. Anatani. Sawa. Mtume watu wanakimbilia kwao. Hawajawahi kusoma Ufunuo mlango wa pili. Halafu Ufunuo mlango wa pili wakitokea kusoma soma Ufunuo kwenye mistari ya Biblia, kwenye Biblia yao huwa wanaendaga sehemu inaitwa Ufunuo mlango wa pili. Kumbuka ulipoanguka basi utubu na nini. Ndio maneno anayo. Kila ninapoenda nikisikia Ufunuo ni hapo anaposoma.
Huku nyuma kwenye mitume wa uongo hawataki. Sasa wewe niulize, hem tutafakari wote kwa pamoja. Hawa watu Biblia inawaita mitume wa uongo. Na Paulo anasema wanajiita mitume wa uongo kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili. Je, hawa wa sasa ndio mitume wa ukweli? Kwa mfano Yesu angekuwa anatuma ujumbe kwa hawa mitume wa mjini hapa, wa Dar es Salaam hii, wa dunia, wa Nigeria. Angesema ninyi mitume wa kweli? Wale mitume wa uongo. Sasa watu sijui wanasubiri labda kwenye Biblia Yesu awaandike kabisa kwamba mtume mwingira ni muongo, ausome kwenye ndoa juu kwamba hapana, jinsi wanavyotenda ni sawa na hawa wa uongo, ni kuwakataa. Ni kuwakataa. Anasema hamkubaliani nao, hamchukuliani nao. Leo hii makanisa wa Kristo wanachukuliana na mitume wa uongo vizuri tu. Vizuri tu. Twende mbele. Mstari wa 3. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu wala hukuchoka. Hii ni hoja kubwa sana. Utumishi katika kwa ajili ya Kristo. Kuwa Mkristo, kusoma neno la Mungu, kuhubiri Injili, kuishi maisha ya Ukristo wa kweli inachosha. Inauchosha mwili, lakini rohoni ndio sababu Biblia inasema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Lakini anasema nawataka katika huo udhaifu mpambane, muwe na subira, mwende mbele kila siku. Jamani, naweza nikasema Ukristo halisi miongoni mwa misingi labda mitatu ya kuenenda kila siku katika na Mungu huyu. Nadhani katika msingi namba moja labda naweza nikasema subira na uvumilivu cha kwanza. Inaweza kuzidi vitu vingine siku zote. Kwa sababu Mungu anasema furahini, usoma katika kitabu cha Wafilipi anasema furahini, tena anasema furahini kila siku, anasema kila siku mwe katika furaha. Furaha haiwezi kuwepo siku zote. Kuna wakati furaha itaondoka. Hata Yesu Kristo alifika sehemu fulani hofu ikampata. Lakini subira ikiondoka tu kidogo unaanguka. Kwa kuna kitu ambacho hutaki kwenda nacho, kuwa mbali kidogo nacho hata kidogo. Subira na uvumilivu. Mungu anatutaka Ukristo wetu na misingi yake ni pamoja na vitu kama unyenyekevu. Kunyenyekeza Mungu, hata kuwanyenyekea wanadamu kwa kadri inavyowezekana. Lakini kuna wakati unyenyekevu utaondoka. Kuna wakati Paulo alifika sehemu akamwambia, wewe unayenipiga wewe ukuta uliopakwa chokaa nyeupe. Alikuwa amekosa unyenyekevu kidogo. Alipigwa na kuhani mkuu Anania. Tena mitume wangu wa 23. 23, 22. 22. Lakini subira na uvumilivu ni vitu vya kwenda navyo kwenda mbele kila siku. Amina. Na niko tayari muombe Mungu akupe subira. Na miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anavilipa. Na kila siku anasema yeyote atakayevumilia hata mwisho. Yule mwenye kushinda yule mwenye kusonga mpaka asifike njiani akakata tamaa. Ni sana mtu ambaye anakimbia mbio, wale wanaokimbia mbio za marathon au sehemu gani. Ukikimbia hata kama utakimbia ukawaacha wote, lakini ukifika sehemu fulani ukashindwa kuvumilia kumaliza mwendo, hupati zawadi yoyote ile. Unapata? Na ukiona ulikuwa unaenenda hivi, okay, sina muda wa kwenda huko kwa ajili ya muda. Songe mbele. So bado na makanisa mengine manne sijagusa. Anaendelea anasema lakini tena ulikuwa na subira, mstari wa 3, ulikuwa na subira ya kuvumilia kwa ajili ya jina langu wala hukuchoka. Na kutaka na kuomba na kukumbusha na kutia moyo. Vumilia kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya ibada za Yesu Kristo, kwa ajili ya kusoma neno, kwa ajili ya kuhudumu, kwa ajili ya utakaso. Miongoni mwa utumishi mkubwa sana unaweza kumfanyia Yesu Kristo ni kuudhibiti mwili wako wewe hapo na mimi. Hata kama utatoka hapo kwa ubiri injili mpaka ukafika Lamu Kenya huko. Mpaka Mombasa. Mpaka Maputo Msumbiji huko. Mpaka Gaborone nchi gani? Botswana sasa. Mpaka kwa mfalme Mswati. Kama mwili wako hujaudhibiti, kama sijadhibiti mwili wangu, kushindana nao, kushinda dhambi, huu utumishi wetu unakuwa umepungua sana.
Mstari wa 4 anasema lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kutubu ni kugeuka, sio kitu kingine. Tubu sio kusema kwamba kwani hapa alikuwa amesema umetenda dhambi. Alikuwa amesema tu njia unayoendea ulikuwa na upendo wa kwanza umeuacha, sasa tubu urudie ule upendo wa kwanza, geuka. Kutubu na kugeuka, ukatubu ukayafanya matendo ya kwanza. Naomba nisieleze sana lakini nieleweke. Yesu Kristo alipokutana na kina Petro mara ya kwanza, aliwapa matendo ya kwanza. Alikwambia acha uvuvi huu wa samaki, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Kuhubiri injili na kuwaleta watu kwa Kristo. Kwa kawaida kazi ya kwanza kabisa tunayomtendea Mungu kiacha usafi wa miili yetu na nini ambayo ni kama tabia tu. Lakini kazi ya utendaji ya kwanza Mungu anayehesabu ni kuwaita watu katika ufalme wa nuru yake. Hawa watu ni kama doctrine wako vizuri, mitume hawezi kuwadanganya, mwaposa hawezi kawaambia chochote, wako vizuri lakini wamedhoofika katika matendo ya kwanza, upendo wa kwanza wa kupeleka injili. Biblia inasema hakuna mwenye upendo mkuu kuliko huu wa watu, wa mtu kufa kwa ajili ya rafiki zake. Hiyo ni habari ya wokovu. Kristo anapoongelea habari za kufia, maana yake anaongelea habari za wokovu. Ndio anasema ndio upendo huu. Kwa hiyo anaposema kuacha upendo wa kwanza na kutaka kuyatenda matendo ya kwanza, anaongelea wameacha habari za upendo ule wa kwanza, ndio wokovu, tumeona ndio wokovu mkuu, ndio upendo mkuu ndo kazi za kwanza, yani ndio vitu vya kwanza kwanza. Nilikuwa na uwezo wa kufafanua sana lakini kwa ajili ya muda naomba ni kwa sababu si kama ni ngumu sana kuelewa. Anasema mstari wa 5 anasema basi kumbuka ni wapi? Mwishoni anaendelea anasema lakini usipofanya hivyo naja kwako nami nitakuondoa kinara chako katika mahali pako usipotubu. Kinara tuliona ni kanisa. Anasema ili kanisa lako likiendelee, ili kanisa likiendelea kuenenda ndivyo sivyo hivi, nitaliondosha. Na yamkina liliondosha. Sasa hivi Efeso ni sehemu za Waislamu. Hakuna Kristo. Kule nani? Ni katika nchi ya Uturuki ya leo. Uturuki ni taifa la Kiislamu 100%. Maana yake hawakutubu hawa watu, Yesu Kristo akakiondosha kile kinara. Ile kanisa likaondoka. Limebaki kama historia. Mstari wa 6 anasema lakini unalo neno hili ya kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho anayambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu unapatikana katika kitabu cha Ufunuo mlango wa mwisho. Ni kwa watu baada ya Mungu kuumba mbingu mpya na nchi mpya, tutakuwa na miti ya tiba, miti ya chakula na nini, na tutakuwa hatuli nyama wakati huo. Kwenye mbingu mpya na nchi mpya ndio chakula, ndio kuwa ni kuwepo katika ule uzima wa mbinguni. Lakini ameongelea habari za watu wanaitwa wa Nikolai na atawaongelea pia katika kanisa inaitwa Pergamo huku mbele. Wanikolai ni watu hawaeleweki kwenye walikuwa na mahubiri mabaya. Ukiangalia walikuwa ni kundi la manabii wa uongo. Watu wengi wamekuwa wanasema wanawahubiri habari za Wanikolai, wanasema siku la mtu alikuwa anaitwa Nicholas ambaye alichaguliwa katika wale saba baada ya mitume kuonekana kwamba hawatoshi kufanya kazi peke yao, wakachagua wale wengine saba kwenye Matendo ya Mitume mlango wa pili, mlango wa tano, mlango wa tano. Wakawachagua kwamba yule Nikolao ali lakini Biblia haijaeleza kama ni yeye. Kwa hiyo tunachokiona ilikuwa tu ni kundi kama unaweza kusema watu wanaojiita makarismatic. Yaani watu wenye majina fulani wakajipachika tu ibada. Sasa hao watu, na Biblia inasema katika kitabu, kwa kawaida kanuni ya kusoma Biblia. Ukikutana na kitu usichokielewa, nenda katafute sehemu nyingine ndani ya Biblia. Wanikolai wameongelewa sehemu mbili na hawakufafanuliwa, lakini wanahusishwa na injili za uongo. Ila hatujui hilo jina kwa Nikolai limetokea wapi. Usianze kutafuta mahubiri yako nje ya Biblia. Huwa ni kosa. Dawa yake Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 29:29 anasema hivi. Mambo yaliyofunuliwa katika neno la Mungu ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Yale ambayo ni siri za Mungu ni siri za Mungu. Akiishia hapo wewe usianze kuhubiri usichokijua. Tunachokijua tu anahubiri mafundisho mabaya na Yesu anasema wajitenge nao. Je, maana yake nini katika maisha yetu kila siku? Kwa ufupi ni kwamba wakija watu wengine wanajiita wa Nikolai, wanajiita wa charismatic, wanajiita kwa makundi yote yale, wakatae.
Maadamu anafundisha injili za uongo. Tende mbele. Sasa nitaishia hapo kwenye kitabu cha habari za kanisa la Efeso. Kanisa zuri liko makini dhidi ya wahubiri wa uongo na linawapinga, linawakataa wa Nikolai, wahubiri wa uongo na wale mitume wa uongo wote makataa. Hilo ni kanisa ambalo ningetamani tuwe sehemu kanisa kama la Efeso. Linapingana na uongo uongo. Leo huyakuti makanisa mengi Tanzania yenye uwezo wa kushindana na manabii wa uongo. Kila nabii akiingia anavuruga. Mtu kama nabii wa uongo mmoja anajiita yuko hapo Arusha, anajiita nini? Wa maana ministry nani? Makasege. Kila kanisa Tanzania anaweza kaingia kahubiri. Na akakusanya sadaka zake vizuri. Hapa tu ndo hawezi. Hapa hawezi. Tuone katika hoja ya pili. Kanisa la pili linaitwa kanisa la Smyrna, au tuseme Smyrna, kanisa maskini kimwili, tajiri kiroho. Hili ni kanisa zuri sana. Hili kanisa naweza kusema tunafanana nalo sisi tulioko hapa. Kiroho ni matajiri. Kimwili maskini. Ni maskini, ni wachache. Ni hatuna pesa, hatuna vyote hivyo, lakini hatukutuma kukusanya pesa kwenye uso wa dunia hii kama kanisa. Kama tukitengeneza kampuni ya biashara, tukisema hatuna pesa tutakuwa tumekosea, kwa sababu kazi ya kampuni ya biashara ni kutengeneza pesa. Kanisa kazi yake sio kutengeneza hela. Sio kujenga shule, sio kujenga kila kitu. Sio kununua treni. Nani ananielewa? Tutaona anapoongea na hili kanisa la Smyrna. Kwanza, kanisa kanisa la Smyrna, kanisa ambalo halimsumbui sumbui, ni maskini kimwili, kiroho ni tajiri. Haongei maneno vingi vingi. Lile kanisa peke yake ametumia mistari iko minne tu. Lakini njoo kwenye kanisa kama la Thiatira ambalo ina Jezebel. Ameandika mistari iko 10 na kitu, 14. Kwa sababu lazima upambane nalo ulisute. Kanisa zuri, wewe nikwambie, usimpe, mimi nakwambia na wewe najiambia. Maisha yetu tusimpe Mungu kazi ya kukaa na tukemea kemea. Inachosha. Hivi kwa mfano ukiwa na mtoto anavyoamka amekosea unakemea, mchana anakosea unakemea, usiku analala unakemea, unajisikia una amani. Kwa nini Mungu akaya anatukemea kemea? Hem tusikie hili kanisa linalosema mstari wa 8 anasema, na kwa maana kanisa lililoko Smyrna. Tunaona kanisa la Smyrna ni maskini kimwili, kiroho ni tajiri. Yaani tafuta kuwa miongoni mwa. Mungu akikupa utajiri kote kote mshukuru. Na hajatuita tuwe maskini hata siku moja. Lakini anataka kwanza tuwe tajiri kiroho. Tushibe neno la Mungu. Hili ni kanisa pekee hapa tulipo tuko tunahubiri kitabu cha Ufunuo mlango kwa mlango na vitabu vingine tuko peke peke yetu kivyetu vyetu. Huu ndio utajiri wa kiroho. Anaendelea anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, huyo ni Kristo, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Mstari wa 9, naijua dhiki yako na umaskini wako. Je, anaposema nyinyi ni maskini. Leo hii akitokea nabii wa uongo, sikiliza maneno. Yesu anasema naijua dhiki yako na umaskini wako. Haya maneno anaongea kwa kuwashutumu au kwa kuwapongeza anavyoongea hapa? Anawapongeza, si ndio? Leo hii akitokea mtu anajiita sijui mtume Maboya. Sijui jina lake la kwanza. Kama Maboya wa kanisa sijui la Calvary sijui nini. Anakwambia na mzee wa anakwambia ukifa masikini wewe lofa. Matusi kabisa anakuita lofa. Umeshasikia? Hatuabudu maskini na Kristo haabudu maskini. Lakini hatuwezi tukaanza kudharau au kuabudu watu wa pesa eti kwa vile tu wana hizo pesa. Hapana. Sicho Kristo anachofanya, sicho kanisa linatakiwa lifanye. Wewe hivi wewe na nishasikia mmoja anakuambia, na wewe ni mwanaume, mke hujawahi kumpeleka hata hoteli moja fulani, na wewe unajihesabu kwenye kundi la wanaume. Mwanaume ni hapa. Unakuta nakufanyia hivi. Niwe kuliona hilo inajiita maboya. Hawamtumikii Kristo. Kwanza jina waliojipa la mtume nani? Sio kazi Kristo anawaita mitume wa uongo hapo. Amen.
Yaani tusikie haya. Yanatufaa. Anaendelea anasema, najua dhiki yako na umaskini wako, lakini we ni tajiri. Anasema kwa nje ni maskini, kwa ndani ni tajiri. Najua by the way. Ene tuendelee mbele anasema, nayajua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio bali ni sinagogi la shetani. Hem tufungue katika kitabu cha Matendo Yohana, tusome Yohana mlango wa 8 mstari wa 44. Yohana 8:44. Hem tuangalie mtu anaye mwenye sinagogi, tuone anakuwa anaitwaje shetani. Yesu Kristo anamuita Yohana 6, Yohana 8 nimesema. Yes, sorry. Yohana 8. Soma 44 anasema hivi. Yohana 8:44 anasema hivi. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na baba na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo wala hakusimama katika kweli kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asimapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yesu anawaambia alikuwa anaongelea katika hekalu la Yerusalemu. Lile hekalu kuu kabisa, hapakuwa na hekalu jingine la Wayahudi safi. Hawa ndio Wayahudi wakuu kabisa. Yesu anawaambia ninyi baba yenu ni Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu mmenikataa mimi. Kwa hiyo ukiangalia ndo hao hao na ndio walio kuanzia mwanzo kabisa wa Injili mpaka baadaye sana ndio walikuwa adui wa kazi ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, 10 na 17, Wayahudi ndio walikuwa wapinzani wakuu wa Injili. Wanawakamata kina Paulo, wanawafunga, wanawapiga. Sehemu nyingine wanapiga wakafikia amekufa Wayahudi. Kwa hiyo ukiona unapingana na kazi ya Yesu Kristo, ndio waliomuua Yesu. Kwa hiyo anaposema ninyi kanisa lenu la Smyrna anasema huyo ibilisi wajiitao Wayahudi nao sio bali ni sinagogi la shetani. Lile sinagogi la Yerusalemu na Yesu Kristo akalivunja. Je, lingekuwa lile kanisa la Yerusalemu, lingekuwa lile hekalu la Yerusalemu, lingekuwa ni la Mungu, Mungu angelivunja au angeliacha likaendelea? Angeliacha likaendelea. Akalivunja. Lile la kwanza alilolijenga Selemani, Yesu Mungu aliruhusu livunjwe na Nebukadneza kwa sababu lilikuwa limeacha kumwabudu Mungu likawa linaabudu dunia na vitu vingine vichafu, wakawa wanaabudu miungu kwenye kanisa la Mungu akalivunja. Likawa linamtumikia shetani baada ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunaona hawa sasa ngoja niseme unaposema Myahudi una maana mbili. Hebu nielewe. Maana ya kwanza ni mtu mwenye damu ya asili, ukoo wa damu. Asili yake ni kupitia kwa Yuda na Yakobo mpaka Ibrahim. Ndio Myahudi. Kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya damu. Maana ya pili ya Myahudi, Uyahudi ni dini ya Uyahudi yenyewe kiroho. Sasa kuna maana ya tatu nayo labda nianze kuisema. Tunapokuja kwenye Agano Jipya, Myahudi kibiblia sio tena kwa jinsi ya dini au uzao. Anasema hapana, hatuangalii tena nasaba zetu. Mtu anakuwa Myahudi kwa katika kumwamini Yesu Kristo. Anakuwa ni Myahudi wa rohoni. Unaweza kusema inapatikana wapi? Hem twende katika kitabu cha sitaenda huko kwa muda mrefu sana kusoma muda. Na haya nitakuja kuwa nayafundisha moja moja. Napita juu ya kitabu kuleta picha kubwa ya ujumbe. Vitu kimoja kimoja vidogo vidogo unaweza nikaa nitakuwa navirudia rudia huko mbele kwenye mahubiri ya Jumapili ya kawaida. Lakini kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, kwa kweli Sitakaa humo muda mrefu na kujibu kila hoja ndogo ndogo. Lakini kwa sehemu ndogo tu tuende kwenye kitabu cha Warumi mlango ule wa pili mwishoni anasema hivi. Wa tatu mwishoni. Mwishoni mwa kitabu cha Warumi anasema hivi. Mstari wa 29. Anasema au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Sio Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. Kama kweli Mungu ni mmoja atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani na wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Anaongelea kwamba tunaokolewa kwa imani. Basi je, hapana, twende kwenye mstari wa pili. Mstari wa 28, mlango wa pili. Ni hoja zinakaribiana. Turudi nyuma kidogo. Mstari wa mlango wa pili mstari wa 28 anasema hivi. Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Mungu anasema nikitaka kuhesabu yule aliye Myahudi kiukweli ni yule aliyepatikana kwa jinsi ya rohoni, sio kwa jinsi alivyozaliwa. Ni yule aliyezaliwa katika ukoo wa Kristo. Aliyezaliwa katika ambaye wanasema ndiye simba wa Yuda, wa kabila ya Yuda. Wewe Myahudi kwenye macho ya Mungu, kwa macho ya Kristo ni mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo. Lakini hawa wanaojiita Wayahudi kwa nje, anasema wao ni sinagogi la shetani. Ndicho kilicho pale. Je, wale Wayahudi ambao ni kwa jinsi ya damu, je, wao hawawezi kuwa Wayahudi kwa jinsi ya rohoni? Wanaweza, kwa sababu mtu yeyote haijalishi huko kwenye damu ya Uyahudi hauko, ili kusudi uhesabiwe kuwa Myahudi unamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo Myahudi wa damu akimwamini Kristo anakuwa Myahudi kweli kweli, kwa sababu anakuwa Myahudi kwa jinsi ile ambayo Mungu anaitaka, ambayo ni kwa jinsi ya roho. Hem twende tusome katika kitabu cha Mathayo mlango wa 3, na nisiende sana. Kwa sababu hilo ni eneo kidogo kwa watu ambao wanahangaika na haya mambo. Anasema katika mstari Mathayo 3 mstari wa 7 anasema hata Yohana Mbatizaji hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakijia ubatizo wake aliwaambia, enyi wazao wa nyoka. Hivi hawa watu ni Wayahudi, Mungu anawaita wazao wa nyoka. Unaweza kuniambia kwamba hawa ndo wazao wa Ibrahimu hawa? Ndo Wayahudi hawa? Anawaita wazao wa nyoka. Ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda ya pasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana anawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kuwainulia Ibrahimu watoto wake. Anachotaka kusema ni nini? Kwamba msijihesabie haki kwa sababu tu mmetokana na uzao wa Ibrahimu, Yakobo mpaka Yuda. Hicho msikihesabu kwa sababu nyinyi ni uzao wa nyoka tayari. Naomba nirudi kwenye Ufunuo kwa ajili ya muda nisije nikapitiliza. Ningeweza kwenda kwenye Yohana wa kwanza na nini pale, lakini Yohana wa kwanza pale anasema kwa ufupi tu, Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 23 na 4 anasema tunataka kuona kwamba yeye si Myahudi kwa jinsi ya nje, kwa jinsi ya damu, ni Myahudi kwa jinsi ya imani. Ndio Uyahudi kwenye Agano Jipya. Lakini tunaona pia anasema ni nani aliyempinga Kristo, asiyekuwa na haki katika ufalme wa Kristo? Anasema ni yule ambaye hamwamini Kristo, ambaye hakiri kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Ndicho wanachofanya. Wewe nikwambieni, Uyahudi wa ndani kabisa wa dini, sio wa dini ya Kiyahudi. Wanakuambia imani yao na wame vitabu, wanakuambia Yesu Kristo sasa hivi yuko anaungulia katika kinyesi chake cha kimechemshwa moto, anachoma humo. Hicho anachomtukana Wayahudi.
Wale ambao watu wanatoka hapa wanakusanya pesa kwenda kujifunza, wanavaa vikofia vyao vya kupita, wengine wanavaa vikofia virefu vyeusi. Wakienda kusali wanasali. Na sasa hivi ndo makanisani wanasali hivyo hivyo. Eh, Bwana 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 Bwana. Wanaifanya kama ni kujidanganya. Ni kujiungamanisha na ukoo wa shetani. Kuna ukoo wa Kristo kwa jinsi ya imani. Ndio unaotakiwa. Watu wanaona hili kanisa la Smyrna ni kanisa ambalo lina anaendelea nasema mstari ule wa 10 mwishoni, wa 10 anasema usiogope yatakayo kupata, tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Atakayewatupa kwenye majaribu na si ibilisi. Je, Yesu Kristo haoni? Je, amesema wasiingie mimi nina nguvu? Hapana. Anasema ngoja ni hebu piteni pa. Wakati mwingine mruhusu mtoto wako apite katika changamoto za hapa na pale kusudi ajifunze kuwa imara. Hao watu wanapita katika wanatupa magerezani, lakini Mungu anajua muda wao, anajua ni siku 10, anajua tatizo lako litaanza lini, litaisha lini, anajua idadi ya siku za matatizo yangu na ya kwako. Anazijua. Anaweza sizizuie akaziacha, lakini anasema hata turuhusu tujaribiwe zaidi ya tunavyoweza kustahimili. Lakini hata tuache pia tusipite katika majaribu. Unadhani Mungu alikuwa anamchukia sana Ayubu aliyemruhusu akapitia kwenye majaribu? Nakuhakikishia Mungu alikuwa mpenda Ayubu kuliko watu wote waliko wakati wa Ayubu. Na mwingine alikuwa anapenda kuliko hata sisi tulioko hapa wote. Lakini alimruhusu apite katika majaribu. Ukiona unapita katika majaribu, kuna kitu unakitafuta, kuna taabu, mtu amekuonea, usikate sana tamaa. Wewe ni muda wa kung'ang'ana na Mungu wako. Hicho ni miongoni mwa kipimo cha urafiki na Mungu. Majaribu hutuleta karibu na Mungu na hufanya Mungu atuangalie kwa ukaribu zaidi. Kile kipindi ambacho unapitia labda siku umefunga, ni mjaribu masaa 12 huli chakula. Kile kipindi lile jaribu tunakuwa ni ile aina fulani ya jaribu. Unapopitia katika lile jaribu, macho ya Mungu yanakuwa karibu zaidi kuliko siku ambayo umeshinda unatoa chai, unaweka soda, unatoa soda, unaweka chips, yani unashiba shiba. Wewe unaona ni raha sana, lakini ni kipindi ambacho macho ya Mungu yako karibu sana na wewe. Tunataka tuwe na nyakati za majaribu. Unaenda kanisani siku mvua zinanyesha, jua linawaka. Hayo majaribu, jasho linakutoka. Hicho ndo kipindi ambacho Mungu anakuangalia kwa karibu zaidi. Amina. Nana naelewa haya? Anasema usiogope mambo yatakayokupata. Mstari wa 10 anasema uwe mwaminifu hata kufa. Ikitubidi kufa ni ngumu sana kwa sababu yeye kupitia kwenye hatua ya kuama ya kujaribiwa mpaka kufa. Huwa haiwapati wengi. Lakini anasema ikikupasa kufa kwa ajili yangu, anasema nami nitakupa taji ya uzima. Mara nyingi kuna mataji, ninayo kufundisha mataji saba ya mbingu, mataji matano ya mbingu. Niwahi kuyafundisha. Taji la mojawapo ni taji la uzima, taji la utukufu, taji la haki. Yaani miongoni mwa mataji ambayo yanatupa taji ya uzima inatokana na kupitia majaribu mengi. Yamkini hata kufa. Yeye aliye na sikio na asikie neno lile ambalo Roho anaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara na mauti. Twende mstari, twende katika kanisa linalofuata. Kanisa la Pergamo. Mstari wa 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Hem tusome habari zake zote. Haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali. Upanga mkali neno la Mungu. Wenye makali kuwili ndio neno la Mungu. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu wala hukuikinai imani yangu hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Ukiangalia haya makanisa yote, hili la tatu tunalisoma, la Pergamo, la Smyrna, kanisa la kwanza ile tunaanza nalo la Efeso. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu alikuwa anaviona, Kristo alikuwa anawapa ujumbe pamoja na utumishi na nini, lakini ilikuwa ni majaribu, majaribu, kujaribiwa, jaribiwa, ndio sio? Jamani, ukiona unapitia kwenye kujaribiwa na mazingira magumu na mambo na Ujue na hujaacha neno la Mungu, hujaacha ibada, ujue kwamba uko unaenda vizuri na Mungu. Hebu niulize, na Paulo alipitia majaribu machache au hakupitia? Je, kuna mtu alikuwa na ukaribu na Mungu wake kumfikia Paulo? Kwa hiyo anasema ninajua ukaapo ndipo kwenye kiti cha shetani. Yamkini hili kanisa lilikuwa inakaa sehemu ambapo kuna ushetani, kuna uchawi umezidi. Kuna uasherati, ni urevi usiokuwa na mwanzo na mwisho. Yaani unajikuta uko peke yako, wanaokuzunguka wote wamejawa na uchafu wote wa kishetani. Lakini bado unaendelea kutoa nuru, unaendelea kusimama. Na nikasema pia tunapitia katika hali hiyo kama kanisa hili. Umezungukwa na ibada za uongo tu. Lakini mstari wa 14, ninayo maneno machache juu yako kwa kuwa unao, na hapa ndipo kuna mtu anaitwa Antipa. Siku moja nilikuwa kwenye kanisa la Kisabato nikasikia mle kwenye Biblia wamesema Mungu amesema wana mahubiri fulani fulani eti wanashindana na Papa wakati ni wa moja. Papa ameandika kwenye kitabu cha Ufunuo. Mfungua pale Antipa yuko. Hakuna hata uhusiano. Ni jina la mtu alikuwa anaitwa Antipa. Mpaka leo kuna watu wanaitwa akina Antipas. Huyu mtu inaonekana alikuwa kwenye utumishi labda ni mtu kama alivyokuwa Stefano, alikuwa mshika neno la Mungu, mhubiri neno la Mungu, wakamkamata, wakamuua kwa sababu alikuwa anakaa katikati ya na inaonekana ni katikati ya Wayahudi kama walivyomuua Yesu anamuua na Antipa. Yesu alipokuwa anakamata anasema nilipokuwa nahubiri hamkunikamata, lakini hii ni saa ya giza, saa ya shetani. Kiongozi wenu shetani ndiyo amewapa mamlaka na nafasi ya kuja kufanya kazi wakati wa giza. Hawa watu walikuwa wanakaa au ili kanisa la Pergamo linaonekana lilikuwa linakaa katika kiti sehemu ambapo shetani ana mamlaka. Uko sehemu ambapo okay, sihitaji kwenda sana zaidi kwa ajili ya muda. Anaendelea sema mstari wa 10, ninayo maneno machache juu yako, mstari wa 14. Kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Hapa ukichunguza ndani ya hili kanisa la Pergamo, ukichunguza kaenda kwa undani zaidi, unagundua kwamba kulikuwa kuna watu wanahubiri au kuna imani zipo zimejificha humo zinazo za upotoshaji. Kazi aliyoifanya nani? Balaam ameitwa na Balaki amsaidie kuwalaani wana wa Israeli walikuwa wanataka kupita pale, kusoma kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 23 na 24 na 5 pale. Akasema sasa naomba unisaidie kuwalaani wana wa Israeli. Balaki anamwambia Balaam. Balaam akasema haiwezekani. Huwezi ukawalaani watu ambao wamebarikiwa ndugu yangu. Dawa yake utakachotakiwa kufanya Balaki, fanya hivi. Balaki kwanza akataka kumpa hela nyingi akashindikana, akazichukua akashindwa na nini? Nini akamjengea nyumba. Baadaye akasema tufanye hivi. Hebu tuwawekee vikwazo. Tuwawekee tamaa wazini wale vyakula vilivyotolewa kafara vya kishetani, hapo ndipo baraka za Mungu zitaondoka juu yao na ndipo wataweza kuanguka. Wewe nikwambieni. Mchawi hawezi akakuroga wewe na mimi. Atakachokifanya au muovu yoyote hata kufanya chochote, atakuwekea tego ili kusudi uanguke, ujikwae mbele za Mungu, nguvu za Mungu ziondoke juu yako. Ndiyo njia. Anaweza kakuletea kijana, binti, ukatamani tamani ukajikuta umeingia ukaanguka kama Samson, atakuletea Delila. Nguvu za Samson zilikuwa haziwezekaniki isipokuwa apatikane Delila. Zile nguvu za Samson alikuwa anamuua simba kimchezo mchezo. Na akala asali kutoka kwenye taya la simba. Akawapa na wazazi wake, mzee Manoa na mama yake na mke wake. Kwa hiyo kazi ya mashetani waovu ni kukuingiza katika Kukuchonganisha na Mungu. Ah, niko peke yangu. Sikia amina basi. Hiyo ndio njia. Anasema huwezi ukawalaani waliobarikiwa, lakini ukitaka wawekee makwazo ya kiroho waanguke. Wakishaanguka Mungu ataondoka katikati yao. Mletee malaya. Mletee kama watu wanao na maneno mengine mengine. Na mara nyingi sisi akina baba kama tunasikiliza, maanguko mengi ya wanaume yanaanguka baada ya kukutanishwa na wanawake. Hasa ni vigumu sana binti ajaribiwe kwa kuletewa mwanaume. Haijatokea kwenye Biblia siiona. Kinyume chake. Binti atajaribiwa kwa kuletewa vitu vizuri vinavyo, ataletewa manukato. Ataletewa chips. Ataletewa kitimoto. Ataletewa kakinywaji ka santiani alafu kidogo kamchangamshe changamshe hata jua saa ngapi amechafuka. Na siku hizi hakuna kuchafuka, wamechafuka muda wote. Vivyo hivyo mstari wa 15, wewe nawe unao watu wayashikayo mafundisho wa Nikolai. Hao tuliona kwenye kitabu cha kwenye kanisa lile la kwanza la Efeso. Wanikolai walikuwa wameenea, wana mahubiri ya uongo, sikiliza maneno yao. Basi tubu na usipo tubu naja kwako. Anasema ndani ya kanisa humo kuna upungufu, kuna watu wanashikilia. Leo hii kuna kanisa la Katoliki kuna kutalimo, lakini kuna watu wanajiita warokole wako ndani wanajiita makarismati. Ni mfano wake japo wote ni matatizo. Shida tupu. Nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu, hilo neno la Mungu. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa ile mana iliyofichwa. Nami mana ni nini? Ni chakula kitokacho mbinguni. Ni shibe. Ni utoshelevu katika dunia ya sasa na hata ile ya baadaye. Anasema nitampa na jiwe jeupe na juu ya lile jiwe imeandikwa jina jipya alisilojua mtu ila yeye aliyelipokea. Naomba nisihubiri sana lakini jina jipya kwa lugha nyingine. Tunapozaliwa upya tunapewa jina jipya. Kama ulikuwa unaitwa Yakobo unabadilika unaitwa Israeli. Kama ulikuwa unaitwa Paulo Sauli muuaji unabadilika unaitwa Paulo mhubiri wa Injili. Unapewa jina jipya. Sio jina kwa maana ya yale maneno yanayotamkwa pana. Roho mpya wa Mungu. Nguvu mpya ya Mungu. Twende katika hoja ndio shaisha. Twende katika hoja ya tatu, kanisa la nne. Na hili ndio refu na nasikitika sasa nafanyaje. Basi na sikutaka mlango mmoja ni nihubiri zaidi. Twende katika ile ya nne kwa kanisa la Thiatira. Kanisa la nne ni Thiatira mstari wa 18. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika. Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba. Hii tuliona kwenye mlango wa kwanza sitaeleza. Hiyo ni mwili uliokombolewa. Mwili usiokufa tena, miguu ya shaba. Na yajua matendo yako na upendo wako na imani na huduma na subira yako. Hili ni kanisa la nne tunasikia habari za subira. Mungu anaendelea kwa anasema ninajua subira. Jamani nakuomba ujifunze subira. Si unakuwa na Kristo siku tu mambo yako yanaenda vizuri au unajisikia siku nyingine unaachana naye. Tuwe na subira. Anasema lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu wala hataki kutubia uzinzi wake. Wewe nikwambieni, kanisa lolote lile linaloongozwa na mwanamke lazima uzinzi uendelee ndani yake. Muda wote. Hatuoni wakati wowote ule ndani ya huduma ya kanisa Mungu akiwa anawapa wanawake kazi ya kuhubiri. Je, Mungu amewapa wanawake kuleta uzao duniani. Ndio sababu mwanamke akisema kwamba hakuna mtoto utampata. Sio ni kazi yake. Lakini hajampa kazi ya kuzaa roho. Kazi ya kuzaa roho kama kuzichunga Ni kazi aliyompa mwanaume. Kazi ya kuzaa miili akampa mwanamke. Anasema huyu Yezebeli huyu. Hebu niulize. Hebu twende kwanza tumalizie mstari 80 nitaka kuzuia. Anasema na hao mstari wa 22, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira kwamba humo kuna waovu waovu, lakini kuna watu, unajua muda wote lazima kuna masalia sehemu yote. Hata ndani ya kanisa ovu kama la Katoliki kuna watu ambao Mungu amenani wana roho wa Mungu. Sio lazima wao wamejifunza kwa mapadri, hapana. Atakuwa anakaa mle, labda amefuata mme, amefuata mke, amefuata kabila lake wengi na nini, lakini alishahubiriwa injili kwa labda kwenye kanisa hili. Kama hivi tunavyohubiri, alishamwamini Yesu Kristo kwa hivi video tunazohubiri kila siku. Anasema sio wote watakaopotea. Anaendelea anasema lakini nawaambia mstari ule wa 20, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira wote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Anasema ikiwa mko kwenye hili kanisa ovu ovu, lakini msijiingize katika huo uovu wao, ninyi nitawapa wepesi wa maisha. Biblia inasema kila mtu atauchukua mzigo wake. Of course kitu cha kwanza kabisa tutoke, anasema ondokeni katikati yao mkatengwe nao. Lakini kama hatuna pa kwenda, basi tukiwa humo tusiungane nao. Wewe kama ni Mkatoliki huna pa kwenda, basi acha kuabudu zile sanamu, wakipita wanainama wewe pita tu. Usiinamie. Na usiziweke moyoni mwako. Ndicho anachosema hapa. Anaendelea mstari ule wa na fumbo za shetani. Anachosema ni kwamba ukisoma kwenye King James inaeleza vitu vitu tofauti kidogo, lakini inakaribiana. Anasema watu ambao unajikuta wamejichimbia katika kujua siri za shetani za mambo ya nakwambia nilikufa, nilichukuliwa katika roho, nikaenda nikakuta misukule iko sehemu fulani. Yaani ukakuta akitokea mtu akaanza kukuhubiri habari za misukule na jinsi zinavyofanya kazi na wapi wanakula nini, wameamkia wapi, ujue huyo mtu anazijua fumbo za shetani, sio mapenzi ya Mungu. Anakwambia wachawi wanafanya nini, wanapanda waungo, wakishafika wanaleta. Yaani anakupa mkanda mzima, mkasa mzima. Huyo ni mtu, sio vitu vya kuweka kwenye akili zetu. Inatosha kujua kwamba kuna wachawi wanaruka basi. Inatosha kujua kwamba kuna misukule iko imefungiwa kwenye magiza sehemu fulani na nini basi. Mungu anasema tusiende katika undani. Tuendelee mbele. Mstari wa 24, wa 26. Anasema na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho nitampa mamlaka juu ya mataifa. Hiyo ni ushindi. Mtu yote atakayeshinda mpaka mwisho. Unaweza kusema sasa kushinda mpaka mwisho ni nini? Wokovu unatosha kufika mbinguni. Lakini mtu yote, sio kila mtu aliyeokoka atafika mbinguni apewe mamlaka juu ya mataifa. Watu kila mtu atapewa kulingana na talanta alizoleta, matendo. Matendo mazuri na kazi tunazomtumikia Mungu zinatupa kutawala mataifa, kutawala miji. Sema wengine atawapa miji 10. Lakini habari za kufika mbinguni hatutafika kwa sababu tumetenda nini? Tutafika kwa sababu tumeamini Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tulenge kwanza kufika mbinguni. Baada ya hapo sasa tuanze kutafuta talanta ngapi tunaweza kufika nazo mbinguni. Watu kufika mbinguni unahitaji talanta. Na ukienda na talanta uingii. Talanta zinatakiwa zikufate baada ya kuwa umeamini Yesu Kristo. Kwa ajili ya muda itakuwa mstari wa 27, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa baba yangu, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Anaendelea kwa undani, anasema kwamba kama nilivyoshinda nikapewa mamlaka na nguvu na baba yangu, mimi nami nitawapa wale walioshinda pamoja nami. Ndicho anataka kusema. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Haliambika, hakuna kanisa moja, anaambia makanisa mengi. Mtu atakaye kudanganya kwamba kuna kanisa moja, ujue kwamba haamini Biblia. Anaamini imani zake. Lakini Biblia inasema kuna makanisa mengi. Makusanyiko mengi. Baba mbinguni nakushukuru kwa ajili ya mlango wa pili wa kitabu cha Ufunuo.
Jina lako litukuzwe mfalme. Tunakukaribisha basi katika vipindi vinavyoendelea. Asante sana Kristo. Ni katika jina lako tunaamini tunapokea. Amen.